Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Tumefurahi leo kushiriki mafunzo haya kwa waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii, na kwetu sisi kama TCRA leo tumetoa elimu kuhusiana na mfumo wa kisheria ambao unasimamia shughuli nzima ya utoaji wa maudhui mitandaoni kwa maana ya kanuni za maudhui mtandaoni. Kubwa zaidi ambalo pamoja na mafunzo haya TCRA tunasisitiza wananchi, lakini hasa wenzetu waandishi wa habari, hasa waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii wazingatie maadili, wazingatie miiko ya iliyowekwa katika sheria, lakini pia kuhakikisha kwamba jamii inaendelea kupata taarifa ambazo ni kweli, taarifa ambazo ni sahihi. Hii ni ya msingi sana hasa katika kujenga confidence, kujenga uaminifu katika jamii na kuchangia zaidi kwenye maendeleo ya nchi. Lakini pia tumezungumza masuala ya umuhimu wa kuweka password au kuweka nywila kwenye vifaa vyetu vya mawasiliano kama simu, kompyuta na tablets na vitu vingine. Lakini pia kwenye akaunti zetu za mitandao ya kijamii hakikisha umeweka password na usishare na mtu hiyo password, kwa sababu ukiweka password maana yake umezuia mtu mwingine asitumie mitandao hiyo au kifaa chako bila idhini yako. Tumeona kuna kesi kadhaa ambazo mitandao imetumika na mtu anasema hakufanya yeye, kumbe alimwachia mtu mwingine password. Kwa hiyo weka password ni requirement ya sheria. Sheria inakutaka uweke password, zuia kifaa chako kisitumike vibaya. Lakini pia weka password ili kuwalinda wadogo zetu, watoto wetu wasi access, wasione vitu ambavyo kimsingi viko nje ya umri wao. Lakini kubwa zaidi basi TCRA tunaendelea kuhimiza kwamba tutumie mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Tumesikia maoni wakati wa mjadala kwenye semina hii. Wengine wana maoni kuhusiana na ada kwamba ni ndogo, wengine wanasema ada ni kubwa mno, wengine wanasema basi leseni ziboreshwe. Nitoe wito kwamba Mamlaka ya Mawasiliano inakwenda kufanya mchakato wa kuboresha kanuni zetu. Kwa hiyo ninyi kama wadau, tunakaribisha wadau wa huduma hizi za maudhui mtandaoni, bloggers, journalists na wengine wote wenye interest na eneo hili, basi walete maoni, wapi paboreshwe, tuandikie kupitia barua pepe yetu. Lakini pia unaweza kuja TCRA moja kwa moja ukatupa maoni. Lakini pia kama ambavyo tumezungumza leo hapa, mnaweza kukusanyika kama kikundi pia mkatuandikia maoni na TCRA itafurahi kuyachukua maoni hayo na kuyafanyia kazi.